Karibu tena mtazamaji, ambapo leo tunapiga msasa utendakazi katika serikali ya kaunti ya Migori. Naona jumbe zinazoingia ni nyingi. Okoth Osongo anasema bwana gavana amefanya kazi nzuri katika barabara kwenye kaunti. Je, kuhusu swala la madawa kupatikana Tanzania, yeye anapatikana vipi? Atatueleza. Na naona wengi wanaridhishwa na barabara. Bado ndio gavana mzuri Kenya. Migori barabara iko sawa kabisa. Na mwingine anasema bwana gavana, tafadhali mimi kama mkazi wa Migori nauliza stadium unataka pesa zikuliwe hadi lini? Na ananiambia Zubeda, tafadhali soma hii arafa. Churchill Odhiambo, utajibu haya. Labda tuwape tu taswira kuhusu kaunti ya Migori ili wale wanaotizama wajue Migori inapatikana wapi. Kaunti ya Migori inapatikana katika eneo la Nyanza Kusini. Kaunti ya Migori inapakana na kaunti za Homa Bay, Kisii, Narok na pia inapakana na taifa jirani la Tanzania upande wa kusini. Ni kaunti yenye ukubwa wa kilomita 2596 mraba. Kulingana na takwimu za sensa mwaka 2009, kaunti ya Migori ina takriban watu 917,170. Jamii zinazoishi katika kaunti ya Migori ni Luo, Abasuba, Waluo, Wakuria, Waluya, Wasomali na wachache kutoka jamii za Wahindi, Waarabu na Wanubi. Wenyeji wa kaunti ya Migori hujihusisha zaidi na kilimo, uvuvi, uchimbaji madini na utengenezaji wa bidhaa katika viwanda. Kilimo kinafanyika pakubwa katika maeneo ya Ngege, Oyani na Anjego. Halmashauri ya nafaka nchini pia inapatikana mjini Migori. Gavana wa Migori ni Zakaria Okoth Obado ambaye yuko studioni, naibu gavana ni Nelson Mahanga Mwita, huku seneta akiwa ni
Wilfred Machage.
Naam kabisa. Kwa hivyo mnasikizana kule, mnajuana. Labda tueleze kufikia sasa unajivunia ufanisi gani? Kwa sababu wanaotizama wanasema wanajivunia sasa sana kutoka kwako utengenezaji wa barabara. Je, wewe kama gavana unajivunia ufanisi gani?
Katika karibu idara zangu zote kuna vitu ambavyo tunaweza sema tumefanyia wananchi. Hiyo barabara ni kweli vile wamesema tumejaribu sana sana. Ukiingia kwa upande wa afya, nafikiri hapo ndio tumefanya kazi kikubwa sana. Wakati nilichukua usukani hatukukuwa hata na medical training college, lakini wakati huu ukienda utapata ya kwamba tumejenga college na hata walimu ambao wanafundisha wanafunzi huko ni wetu. Hapo nikiwa hapo tu kwa hospitali tumejenga hata theaters mingi zaidi, tumejenga hata mortuaries, stores na kadhalika, vitu mingi tumefanya huko kwa idara ya afya. Idara ya maji pia tumefanya kazi kubwa na wananchi wako na furaha. So kwa jumla ninaweza sema katika kila idara ninaye huko, na niko na karibu idara 10 kubwa kubwa, na katika hizo 10 zote tumefanya kazi. So naweza jivunia ya kwamba mimi ni wa Migori na watu wa Migori wengi wao sasa wanasikia raha, wanaona matunda ya ugatuzi tayari imeanza kuja.
Na huyu anayeuliza
So ni vitu mingi, hata kwa idara ya kilimo naweza taja vitu mingi. Kama tungekuwa na nafasi ningetaja vitu kadhaa katika kila idara.
Taja baadhi.
Nitaje sasa ni
Kwa sababu kwanza tuanze na huyu anayesema serikali yako inakula pesa za stadium, ni kweli?
hiyo stage ya stadium.
Stadium.
No, ujenzi inaendelea kwa hiyo stadium, sio kukula pesa. Kuna contractor anaendelea. Kwanza ile kazi ambayo iko huko, tuko na contractors wawili. Mmoja alikuwa anaweka ukuta na huyu ni kama karibu amalize hiyo maneno ya ukuta. Mwingine anashughulikia maneno ya uwanja sasa yenyewe huko, na wakati huu anaendelea kupanda nyasi. Kwa hivyo hakuna pesa imekulwa huko.
Naam.
Nilisema wananchi wanataka kuona matunda mara moja. Ni kama mtoto amezaliwa leo, wanataka kesho yake wakikuja waone kama huyu mtoto anakimbia. Hawataki kuona mtoto kwanza akizaliwa aanze kusonga kidogo kidogo ama kutambaa, ndio amuke, aanze kutembea polepole, ndio baadaye aanze hiyo mbio ya kasi.
Naam.
So hiyo ndio shida tunaye.
Naam.
La sivyo kazi tunaendelea naye kabisa, hakuna mtu anakula pesa.
Onyango.
Ukiangalia kwa jumla, wakati nilianza Kuna macontractors wengi ambao walikuja na mimi pamoja na timu yangu tukawapatia kazi. Wengine walichukua kazi mingi na wameshindwa kumaliza kwa ile wakati unaofaa. Na hata saizi bado nawakimbisha, nataka waendelee na hiyo kazi wamalize haraka haraka.
Naam. Na upande wa kilimo umewasaidia vipi wakulima kwa mfano?
Upande wa kilimo tumeleta miradi mingi. Kwanza tunapatia wakulima vifaa. Nimenunua hata matingatinga. Kila sub county iko na tinga yake ya kulimia wananchi kwa bei ya chini. Tena kwa hii maneno ya inputs, yani mbegu pamoja na hata mbolea, tunapatia wananchi kwa ile bei ya chini kabisa. Ng'ombe za maziwa.
Mm.
Mwaka jana nilinunua ng'ombe za maziwa 150 nikagawia wananchi ambao wako kwa groups groups. Na kati ya hizo ng'ombe sasa karibu 120 na kitu wamezaa, na wananchi wanakamua, wako na furaha.
Mm.
Hata mwaka huu tena hiyo mradi bado tutaendelea naye.
Na mm. Labda kabla hujasonga sana kuhusiana na maziwa yanayopatikana kutoka kwa wakulima, kuna mpango ambao umeanzishwa na serikali yako wa kusambaza maziwa mashuleni. Wakulima, maziwa yananunuliwa kutoka kwa wakulima yanapelekwa mashuleni. Mpango huu unahusu nini hasa na unapaswa kuendeshwa vipi?
Kwanza kabisa nilisema wakati nilikuwa nazindua hiyo mradi, nilisema ya kwamba kwa mwezi msita hivi tutakuwa tunatoa hiyo maziwa nje ya Migori County, lakini lengo langu kubwa ni kuona ya kwamba hiyo maziwa yote itoke Migori County.
Mm.
So wakulima wangu watakuwa na soko mzuri ya kuuza maziwa wakitoa. So niko na mpango maalum. Kuna hii ambayo nimesema tutanunua ng'ombe hata mwaka huu, mwaka jana nilinunua.
Mm.
Hii mpango ya kupatia wakulima ng'ombe za grade iko. Alafu kuna hii ingine ya kubadilisha mbegu ya ng'ombe.
Mm.
So kuna teknolojia maalum ambayo tutaitumia kubadilisha grade ya ng'ombe, tutoke kwa ile ya kienyeji tupate ile improved, ile ambayo sasa inaitwa grade.
Mm. Mm.
Tukifaulu hapo, kama tunaweza faulu haraka haraka, naona ya kwamba tutakuwa na maziwa ya kutosha na watu wetu sasa watakuwa na nguvu zaidi ya uchumi.
Mm. Naam.
Yeah, watakuwa wamepata soko ama wamepata ile empowerment ya kutosha.
Naam. Tom Olango anasema kwamba wakulima wa miwa hawaridhiki.
Kabla sijajibu, sijaenda kwa hiyo, wacha nirudi kwa hii upande wa shule.
Mm.
Pengine ungependa kujua ni kwa sababu gani tunapatia watoto maziwa. Sababu ni moja ama naweza taja sababu hata nyingine. Kwanza kabisa nataka watoto wetu wapende shule. Wengi wao wakisikia maziwa inapatikana ama inapeana kwa shule wataenda. Na hii maneno ya balanced diet pia lazima tukubali iko changamoto kwetu. Watoto wengi unapata hawapati hizi minerals ama nutrients ambazo zinaweza fanya mwili ikue na nguvu, hata ile raha ya kusoma. So ni maneno ya kupatia watoto balanced diet ama vitamins.
Right. Na kuhakikisha wengi wanaenda mashuleni.
Yes.
Tom Olango anauliza, anasema kwamba kilimo cha miwa is a big letdown. Hivyo ndivyo anauliza. Je, wewe gavana, unajua kwamba wakulima wa miwa katika kaunti yako hawaridhiki na ni kwa nini?
Okay, hiyo ni changamoto ambayo iko karibu kila mahali.
Mm. Mm.
Sio kwa Migori County peke yake, na mara mingi huyu ndugu yangu lazima amekuwa amesikia wakati moja ya kwamba tuko na shida kubwa kwa hiyo kiwanda ya sukari ama hiyo idara ya sekta ya sukari. Kwanza Tunapata shida wakati walaghai wa sukari wanaleta sukari mingi hapa yetu, sasa haiwezi enda ama haiwezi nunuliwa kwa bei mzuri, bei inaharibika, na hiyo sukari ikiingia mingi zaidi, sasa ile miwa ya mkulima ikichukuliwa na kampuni, malipo inachelewa, vitu mingi, changamoto mingi zaidi zaidi.
Mm. Mm. Naam. Na unashughulikia swala hilo.
Na nashughulikia hata wakati huu nataka serikali kuu niwaachie hiyo soni nirekebishe.
Naam. Mm. Naam.
Yes, kwa sababu mimi nimekuwa kwa hiyo sekta ya sukari kwa muda mrefu, najua shida ambayo iko, na nikipewa hiyo uhuru ya kurekebisha, najua nitarekebisha.
Mwingine anasema naam. Mm. Mm. Naam. Hujambo Zubeda, nisaidie tafadhali, uliza Gavana Obado anisaidie nipate mshahara wangu wa miezi 5. Mimi ni driver wa Migori Water Service. Acha namba yake utamsaidia. Mwingine anasema Obado ni gavana mzuri Kenya, Migori barabara iko sawa. Unyango kutoka Migori County, Obado is working well in Migori. Keep up, keep the candle burning.
Asante, asante sana, asante sana.
Anasema we believe in you. Maswali ya usafi kaunti ya Migori yanahitaji kushughulikiwa haraka iwezekanavyo. Huyu ni Nico Mulo akiwa Rongo Town, Migori County. Anasema kwamba usafi wa kaunti hauridhishi. Hilo utalishughulikia. Naarifiwa muda umekwisha.
Juzi madam, kwa hiyo maneno ya kuhakikisha ya kwamba town yangu ama town zangu ziko safi kabisa, juzi nilileta skips na nafikiri wiki ujao naenda kuleta tractors zingine, so hiyo maneno nitashughulikia naye vizuri kabisa.
Mm. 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 Naam. Naam, kuna mwingine pia anasema ushughulikie uongozi katika shule, uwasaidie katika kuboresha jinsi uongozi unaendeshwa katika vyuo vikuu kaunti ya Migori. Shukrani sana gavana, tungependa kuendelea lakini muda umekwisha.
Oh, asante sana, asante sana yeah.
Tutakualika wakati mwingine. Shukrani sana kwa kututembelea. Amekuwa ni gavana wa kaunti ya Migori Zachary Okoth Obado ambaye amekuwa akitueleza kuhusu utendakazi katika serikali yake. Karibu wakati mwingine. Nimekuwa wako Zubeida Koome, sina la ziada.
Asante.
Tukutane tena hapo kesho Mungu akitujalia. Uwe na usiku mwema, lakini usiende mbali kwani taarifa za KTN leo ziko tayari na Mary Kilobi. Uwe na usiku mwema, kwa heri.